Shalom, karibu tena katika darasa letu. Usisherehekee Pasaka kama haujajua haya mambo ambayo tunataka kuyazungumzia siku ya leo. Ninarudia tena, usisherehekee Pasaka kama haujajua haya mambo ambayo tunayazungumza siku ya leo. Wakristo wote tunaamini kwamba tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka tunaadhimisha kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, au tunasherehekea sikukuu ya kukumbuka ukombozi. Lakini jambo ambalo hatujui ni kwamba tunapokuwa tunasherehekea hii sikukuu, kuna sikukuu nyingine nyuma ambayo hatuioni, nayo inakuwa inasherehekewa siku ile ile ambayo tunasherehekea kwamba ni Pasaka, ndio siku ambayo kuna sherehe nyingine nyuma, sherehe ya kuabudu shetani inakuwa inasherekewa. Ni kweli ni habari inayokushtua, lakini leo hii nitakufundisha ujue. Kwanza kabisa tuanze na Pasaka. Nini Pasaka? Pasaka sio sherehe au sio sikukuu ya kuadhimisha kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kama tulivyofundishwa. Pasaka ni sikukuu ambayo Mungu alilipa taifa la Israeli kwa ajili ya kukumbuka siku ya ukombozi, siku ya kutoka Misri. Tunajua kwamba kutoka Misri ilikuwa ni uwakilishi wa mambo yajayo ya ukombozi wa rohoni. Ni sahihi kabisa. Lakini kwa maana ya halisi ya Pasaka ndio hiyo, ni sikukuu ya kuadhimisha taifa la Israeli kutoka utumwani au kutoka Misri. Sasa Pasaka hii Mungu alisema ikumbukwe siku zote, na alitoa maelezo ya namna itakavyokuwa inafanyika. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, anatoa maelezo ya kutosha, lakini mimi nitasoma mstari wa 14. Anasema hivi: na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Kwa hiyo ni sikukuu ambayo haikomi. Mungu amesema kwa amri ya milele, kwa vizazi na vizazi na vizazi. Ni amri ya milele, hakuna mahali ambapo itakoma. Haikomi pamoja na maelekezo yake ya namna ya kuifanya. Sasa hebu tuone maelekezo ambayo Mungu aliyatoa kwa ajili ya Pasaka. Tusome kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 na mstari wa 5. Anasema, mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana. Hayo ni maelekezo ya kwanza. Pasaka ilitakiwa au inatakiwa kufanyika mwezi wa kwanza tarehe ya 14 jioni, ndiyo sikukuu ya Pasaka. Mwezi wa kwanza tarehe ya 14 jioni ndiyo sikukuu ya Pasaka. Maelezo mengine tunayapata kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 tulichosoma. Anazungumza kwamba hii Pasaka itafanywa kwa kula mwanakondoo ambaye alikuwa amechukuliwa siku 10 kabla na kuwekwa mpaka siku ya 14, ambaye huyu mwanakondoo ataliwa pamoja na mikate isiyotiwa chachu na mboga chungu usiku.
au jioni. Kwa nini jioni au usiku? Kwa sababu ni kuadhimisha ile siku ambayo Mungu alipita na kupiga taifa la Misri kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli. Baada ya hapo, siku inayofuata kuanzia tarehe 15 kuna siku 7 za sherehe ya mikate isiyotiwa chachu, siku 7. Kwa hiyo hivyo ndio namna Pasaka ilivyokuwa inasherekewa. Kwa nini tunasherekea mwezi wa 4? Kwa sababu adui ameiba majira. Tunakadiria kwamba huu mwezi wa 4 hapa katikati ndio mwezi wa kwanza au wa Abibu, mwezi wa kibiblia. Kwa kifupi ni kwamba kalenda tunayoitumia na kalenda ya Mungu viko tofauti. Unaweza ukachukulia rahisi ukasema ni kawaida. Sio kawaida. Tusome Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza tusikie inavyosema. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo Mungu kupanga kwamba Pasaka isherekewe mwezi wa kwanza alikuwa na makusudi. Sisi tunaosherekea mwezi wa 4 tumeshaanza miezi mitatu nyuma bila Mungu, alafu tunakuja baadaye katikati tumeshakula robo ya mwaka tunaanza kusherekea ukombozi. Tunapishana na kalenda ya Mungu. Mungu alikuwa anataka tusherekee mwanzo, tuanze mwaka na kumbukizi ya namna ambavyo Mungu ametutoa utumwani. Alafu angalia jambo jingine. Kila mwezi wa kwanza wetu huwa ni miezi ambayo kila mtu anapitia msukosuko wa kiuchumi, hali mbaya ya kiuchumi. Lakini Mungu aliweka huu mwezi uwe mwezi wa kwanza, na wakati ilipokuwa inasherekewa Pasaka ilikuwa ni wiki chache tu baada ya hapo mavuno yanaanza. Ulikuwa ni wakati ambao watu wataanza mwaka na mavuno. Sio watu wanaanza mwaka na stress kama sisi tunavyoanza miaka yetu na stress. Watu walikuwa wanaanza mwaka na mavuno, mwaka na utoshelevu. Lakini sisi tumepindua, tunaanza mwaka na stress, mwaka na maumivu ya kodi, ada za watoto, mavuno hamna. Tunaharibu mapema sana, kwa sababu kadri unavyolianza jambo, ukilianza jambo vizuri ndivyo utalifanya vizuri, ila ukilianza vibaya utalimaliza vibaya hivyo. Kwa hiyo unaona muovu ametupeleka kinyume na kalenda ya Mungu. Ndio maana kila siku tunalalamika mambo ni magumu, mambo ni magumu, kumbe tuko kinyume na kalenda ya Mungu. Sasa tuangalie jambo la pili. Ukichukua kalenda yako ya Kiingereza au simu yako ukifungua, hii sikukuu inaitwa Easter. Easter. Nini maana yake? Kwa kawaida hii sikukuu inaitwa Passover, ndivyo inavyotakiwa kuitwa, ambayo Kiebrania ni Pesach, ikiwa inakumbushia ule mlo wa mwisho ambao Israeli walikula usiku ule kabla hawajaondoka Misri. Sasa hii Easter imetoka wapi? Hili neno Easter ambalo tumewekewa kwenye sikukuu ya Pasaka ikabadilishwa baada ya kuwa sikukuu ya Pasaka ikawa ni Easter, limetoka wapi? Hili neno linatokana na neno Estra au Esther, ambaye alikuwa ni mungu mke wa jamii za Kiingereza za zamani, ambao matambiko yake yalikuwa yanafanywa Mwezi wa 4. Kwa hiyo ilitolewa hili neno au hizi sherehe au sikukuu zao za matambiko hao ya mizimu yao, wakalichukua kama lilivyo, wakaliweka kwenye sherehe ya Pasaka. Unaweza ukasema mimi sio Mwingereza na wala situmii neno la Kiingereza. Ni kweli, lakini ni lugha gani inatawala ulimwengu? Ni lugha gani inaendesha mifumo ya dunia? Na aliyekutengenezea wewe kalenda amekwambia hii ni sherehe au ni sikukuu ya Easter, itabaki kuwa hivyo. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Ninaamini umejifunza kitu.